قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismillah wa kafa wa ba'd. Tunamsifu na kumtukuza Rabbul Izzati wal Jalal, sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Islam, ni tambihi kidogo ambayo tunaweza kuitoa na nasaha kupitia ALAWAZNITV na kuwashukuru wasimamizi wazima wa TV na kuweza kutupatia fursa. Ndugu zangu Waislamu, ni majonzi na hasara ambazo zinazopatikanika katika Waislamu, ambao utamwona Muislamu subhanallah, wakati natolewa adhara ya magharibi ameketi msikitini ma ameketi sehemu, wallahi kajikusanyia vitu, kakusanya jelebi, kakusanya ndizi, maji, juisi, hali ya kuwa ndugu yake yuko pembeni. Ndugu zangu Waislamu, huu ni mwezi ambao unatakikana mtu kujijenga kimapenzi. Umejikusanyia vitu futari, bokoboko kidogo, sijui juisi, mirinda na Pepsi. Jaribu kumsukumia ndugu yako, mwangalie jirani yako. Je, kile ambacho unachokipata au ambacho unachotumia, je, jirani yako anakipata? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim man. Ni hadithi ambayo inazoeleka, ambayo imefahamika, ambayo imehifadhika na Waislamu wengi. Mkirimu jirani yako, mkirimu jirani yako, mkirimu mgeni wako. Miongoni mwa as-suhur, daku, huenda alipata futari amekosa daku. Tuwe na roho ya mapenzi hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia jambo lingine ambalo ni nasaha watu ambao mnaojitolea baadhi ya iftari kuwapatia watu, ima kuwapatia kitu kidogo sadaka ndani ya Ramadhani, ama baada ya Ramadhani, ima kabla ya Ramadhani. Watu tumekuwa na mambo ya selfie. Mtu yuko tayari kuchukua simu yake na kuweza kupiga selfie ima kupiga picha na kupeperusha kwenye mitandao. Hii ni riya. Hii ni ria. Tuache ria ndugu zangu Waislamu, hasatan wale ambao tunagusa sehemu pote. Wale ambao waenda kumwaga zege msikitini, unamwona mtu anachukua ndoo ya simenti, subhanallah, anapiga hivi afu amechafuka vibaya sana, anatupa kwenye Facebook, anatupa kwenye Instagram, hasa pamekuja TikTok. Subhanallah, tuache mambo, tufanye mambo kwa ikhlas, tufanye mambo kwa ikhlas. Unapomsaidia mtu, unapofanya jambo la khairi, acha ria ya akhi, acha ria, fanya matendo kwa kutaraji msamaha na thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hayo tu kunako siku ya leo kupitia ALAWAZNITV. Shukran lakum wa jazakumullahu khairan. Salamu alaikum wa rahmatullah.